Shalom, shalom, shalom. Mwenyezi Mungu akubariki sana popote pale ulipo na Mungu akuinue sana. Leo tunaendelea na somo letu la kuchambua laana za kifamilia na madhara yake. Leo tutaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo bado sura ya 9 na mstari wa kwanza. Biblia inasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Tukifika mstari wa 20, Biblia inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafeti. Wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hakuuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa ni mtumwa kabisa wa ndugu zake. Sasa utaona kwamba baada tu ya Nuhu kutoka kwenye ulevi wake, jambo la kwanza alianza kutoa laana. Unajua kuna kitu cha kuepuka sana hapa duniani, hususani na kulaani. Kwa hiyo watu wengi pia ndani ya familia kuna vitu ambavyo viliwahi kutokea na labda wazazi au ndugu zetu walitulani. Ndio maana unashangaa kwamba kuna mambo ambayo hayaendi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba hapa Mwanzo 9 sasa kuanzia mstari wa 24 kwamba Nuhu tu baada ya kutoka kwenye ulevi wake, jambo la kwanza kabisa alianza kutoa laana. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba akasema mstari wa 26, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shem na Kanaani awe mtumwa wake. 27, Mungu akamfanikisha Yafeti na akae katika hema za Shem na Kanaani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350, siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950 akafa. Kwa utaweza kuona kwamba Nuhu sio kana kwamba aliishi milele, na alikufa, na alikufa bila ya kuiondoa ile laana. Kwa mwisho wa siku unakuta kwamba aliachia laana familia ya mtoto wake mdogo ambaye Ham, ambaye mtoto wake ni Kanaani, kwamba yule mjukuu wake, mjukuu wa Nuhu, alilaaniwa maisha yake yote na kwamba awe mtumwa moja kwa moja. Kwa ndio maana unakuta kuna haja ya watu kufuatilia na kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinasumbua katika familia zao, ama ni nini ambacho kinasababisha hayo mateso yanaendelea, kwa sababu unakuta hata mkiombewa mfunguki, hata mkitoa sadaka mfunguki,